Okay, hapa nataka na kujifunza jinsi ya kukata na kushona hijabu yetu ambayo ni inafunika mpaka kichwa. Kwa hiyo vipimo vyangu hapa, urefu utakuwa ni 60, lakini urefu wa pembeni ambao ni kutoka bega kuja mpaka sehemu ya mkononi itakuwa ni 30. Ambao tumeipata vipi? Tumepata bega yangu mimi ni 16, ukigawa kwa mbili unapata 8. Pia tukapima urefu wa mkono ambao ni 22, kwa ukijumlisha 8 na 22 unapata 30. Kwa hiyo utajuaje kitambaa unachohitajika? Hiyo 30 ikumbuke tutakuwa tumekunja mara 4. Kwa kama tumekunja mara 4, ukizidisha mara 4 unapata 120. Kwa kama ni 120 ukigawa mara 40 ambao ni mita unapata mita 3. Kwa mimi niko na mita 3 za kitambaa changu hiki hapa. Lakini hiki cha mpira kinachovutika kitakachotumika sehemu ya kichwani na mikononi kipo kama robo inchi. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuelezea hapa ili muweze kuona wote. Hii ni gazeti yangu. Nitashumu kwamba hichi ndio kitambaa changu. Nitakikunja mara 4 namna hii kama ambavyo niko nakunja hapa. Okay, nikifanya hivi nakuwa nimekunja mara 4. Kwa hiyo kitambaa changu nitakiweka namna hii. Linganisha vizuri kitambaa chako. Unaweza kuona 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo nimekunja mara 4. Na baada ya hapo nitakwenda kupima. Nitapima shingo ya 3.5. Hapa sipimi vipimo halisi, lakini ninavyovitamka ndo vipimo ninavyokwenda kuvitumia. Kwa hiyo nitapima shingo ya 3.5 namna hiyo, kisha nitashusha inchi 1 kwa ajili ya kipande cha nyuma na nitashusha inchi 3 kwa ajili ya kipande cha mbele. Kwa hiyo hii itakuwa ni shingo ya nyuma na hii itakuwa ni shingo ya mbele. Baada ya hapo nitapima bega. Nitapima ule usawa 30 niliousema, 30 mpaka huku mwisho, unaona. Baada ya hapo nitashuka inchi 1 ama inchi 2 hii sehemu nitaunganisha kuja sehemu ya shingo yangu. Baada ya hapo nitapima mkono wangu ambao nitaupima mkono wa inchi 5 sehemu hii namna hiyo. Kisha nitapima urefu wa 60 ambao umechukua kitambaa changu kizima mpaka mwisho huku. Kwa hiyo kwa huku chini mimi nitakwenda kupima 14. Kumbuka huu upana uko 30. Kwa hiyo mimi nitakwenda kupima 14 ama 15 hii sehemu kwa huku chini. Na baada ya hapo nitaunganisha kutoka sehemu ya mkono hapa kuja mpaka hii sehemu namna hii. Na baada ya hapo nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Nitaanza na shingo ya nyuma, kisha nitatoa kipande changu hiki kwa ndani ili niweze kukata shingo ya mbele namna hiyo. Kwa hiyo kitambaa changu kitakuwa hivi. Kitakuwa hivi. Nitakachokwenda kukifanya huku pachanishe, nitakwenda kuanza kushona. Nitashona hii sehemu ya bega na huku sehemu ya bega nitashona. Kisha nitaanzia hapa kwenye mkono wangu ambapo nimepima inchi 5, nitashuka mpaka chini na huku nitashuka mpaka chini. Okay wapendwa, tumeshashona kipande chetu cha gauni kama nilivyoelekeza kwenye pattern. Unaweza kuona nimeunga huu upande na huku nimeunga, lakini pia kwa huku chini nitakwenda kuunga. Nitakwenda kupaunga. Nitapima hapa inchi 5, nitaachia, alafu nitashuka chini, na huku upande wa pili nitapima inchi 5, nitaachia, nitashuka mpaka chini kama nilivyoonyesha tu kwenye pateni yetu. Kwa hiyo nitakwenda kupima sehemu ya shingo. Nitapima kwanza kipande cha nyuma nione kiko kina inchi ngapi, kisha nipime cha mbele. Cha nyuma kiko kina inchi 8, cha mbele pia tupime tuone kiko kina ngapi. Okay, hapana, kulingana na muda wangu umenitupa sana, kwa leo nitakwenda kuishia hapa, lakini msijali, link nawawekea hapo chini kwenye description ili kuweza kuendelea na part inayofuata.